Kwa hiyo sasa hata hii safari ambayo tunaitizama ya wajasiriamali ni ndoto kubwa sana za hawa wanaotafsirika kama wajasiriamali, lakini baadaye kukawa na ndoto kubwa na jina likabadilika likawa kubwa. Lakini Dr. Harriet, tulisema turudi kwako kwa ajili ya kumalizia malizia. Nataka kufahamu hawa wajasiriamali ni katika vikundi vya aina gani hasa, vyote vinahitajika, na je, wanatakiwa wakati wanakuja au wanapowasili pale kwa ajili ya kupata huo mkopo rahisi kabisa kutoka CRDB, ni kwamba wana uwezo wa kuja na vitu vyao kama sehemu ya kuonyesha ili kutia ile hamasa uchachu ya kuweza kupata huo mkopo?
Kwa Jumatatu hatujajipanga sana kuwakaribisha wajasiriamali na bidhaa zao kwa sababu tunafikiri kwamba haitakuwa vizuri kwa sababu tunataka huyu mtu atupe sikio lake kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho tumemuitia. Sasa tukimwambia pale napo tumpe nafasi ya biashara, tunaweza tukampoteza.
Una biashara.
Akajikuta ameshika pesa hakupata kile tulichomuitia. Kwa hiyo sisi tunahamasisha wajasiriamali wote, wafanyabiashara wote, boda boda, machinga, bajaji. Yaani leo hapa nilikuwa nimempigia simu kiongozi wa machinga mkoa wa Morogoro. Nikamwambia sitamani machinga yoyote akose. Siku hiyo bora watu wakose nyanya, lakini hawa machinga wafike kwa sababu ni watu ambao wana ndoto kubwa, lakini ndoto zao zinachelewa kufikiwa kwa sababu ya mitaji. Akiangalia yeye machinga ni mtu wa kutembea barabarani, nani atamwamini kumkopesha pesa yake kama hana dhamana? Lakini kumbe CRDB Foundation sasa ni watu ambao wamekuja na package ambayo inawaingiza hawa sasa. Wanaweza wakapata mikopo rahisi na mikopo rafiki. Kwa hiyo sisi ninachohamasisha leo ni wale viongozi wanaosimamia masuala ya mamalishe, mamalishe wote. Yaani mamalishe akisikia tangazo ile amwambie mamalishe mwenzake kwamba bwana huko kuna jambo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mamalishe, machinga, wafanyabiashara, boda boda. Siku hiyo boda boda watu jamani waacheni wapande haisi. Boda boda wote waje Tanzanite. Watu wa bajaji. Najua bajaji na mimi ni mtumiaji mzuri sana wa bajaji. Kwa hiyo unaona bajaji, boda boda wanatamani nao kumiliki vyombo vyao, lakini wengi wanaishi kwenye mikataba ya kazi. Kwa hiyo kumbe hii ni fursa ambayo kama umeshapata experience ya kazi ya boda boda au bajaji, ukipata mtaji kutoka foundation ya CRDB Foundation, una uwezo na kumiliki chombo chako, ile ndoto yako ikatimia. Kwa hiyo mimi niwahamasishe sana watu wa rika zote, wanawake, wanaume, vijana na wazee wote wahakikishe kwamba wanafika Tanzanite saa 2 asubuhi.
Ndiyo.
Na wakati yule atakayefika mapema, sisi tunaanza kuwapa nondo kwanza. Yaani wale watakaofika watatukuta sisi tumefika na tunaanza kutoa elimu. Kwa hiyo cha msingi mtu afike, asije akasema Watanzania wana tabia kuchelewa.
Okay.
Sisi saa 2 kamili tutakuwa tuko pale na watakaofika wataanza kupata madini na miongozo mbalimbali. Kwa hiyo faida watakazozipata, kwanza kutakuwa na connection. Watu watakonektiwa. Yaani huyu atakutana na huyu, atakutana na huyu. Kwa hiyo pale tutatangaza kama kuna fursa za mafunzo mengine, kuna fursa za kibiashara. Kuna mtu mwingine anaweza akaja kwenye mafunzo, hajui hata afanye nini, kwamba hata hii pesa nikiipewa nitafanya nini. Pale anaweza akaja akapata wazo la biashara.
Ndiyo.
Kwa hiyo hawatapata tu elimu ya mikopo, lakini pia tutawapa elimu ya namna gani pia unaweza ukapata fursa ambayo itakuwezesha wewe kupitia huu mkopo ukatoka kiuchumi. Kwa hiyo niwakaribishe sana.
Wengine mawazo kwamba wanawafikiaje pia waliopo vijijini, ni kama hoja imefika sasa.
Sawa kabisa. Hawa wanatakiwa wawe wanachama wetu kwanza wa chama cha wajasiriamali.
Kwa hiyo
Sisi ndio tutawapelekea hizo fursa.
Okay.
Kwa hiyo tunatakiwa sasa tuwaambie wajasiriamali wote wawe wanachama wa chama chetu cha wajasiriamali mkoa wa Morogoro.
Jamani, wa Morogoro.
Na tunaweza tukaacha namba hapo ambazo wanaweza wakapiga ili
Na ungezitaja tu Dr. Harriet.
0784
0784 97 17 22.
97 17 22. 0784971722. Wanaweza wakapiga kwa mtu ambaye anataka kuwa mwanachama au kikundi kinataka kuwa wanachama. Tukipata vikundi huko kwamba sisi ni kikundi labda cha uzalishaji wa mboga, sisi tunatengeneza labda asali, tunataka kuwa wanachama, ni rahisi sisi tukipata hizi fursa kuzipeleka kule vijijini ambako kuna wanachama wetu. Kwa hiyo nimpongeze sana hata wewe msikilizaji wetu.
Okay. Okay. Nakushukuru sana. Ni kwa sababu ujumbe uko Namba ya simu iko hapa. Mimi pia itakuwa rahisi sana nitakapoona tu maswali huku, moja kwa moja tu nitakuelekezea jamani ya kwako, lakini pia namba nitakuwa nahitaji hapa msikilizaji, kwa wale ambao wako vijijini, nafasi pia ni fursa sasa ya kuweza kujiunga na umoja huu wa wajasiriamali mkoa wa Morogoro kwa kupiga namba ambayo utapewa maelekezo mazuri kabisa kupitia namba 0784 97 17 22.
Tutawatumia namba.
Niwashukuru sana Dr. Harriet pamoja na Filipo.
Mimi nishukuru sana Abood Media kwa kutukaribisha. Tunaomba mtuite tena.
Yaani sio tena, tena na tena na tena, yaani mpaka iwe tena mpaka ikere. Asanteni sana,
Yes, kwa sababu tunatamani wajasiriamali sasa watoke.
asante sana.
Asante sana.